Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema hazina zilizofichwa mahali pasiri. Mwambie jirani yako, hazina zilizofichwa mahali pasiri. Wakati namuuliza Mungu sababu kubwa ya mimi kuja kufundisha somo hili ndani ya wakati huu, akaniambia ni anatamani tuelewe nafasi yake na namna yetu ya kukaa kwenye nafasi yake ambayo ametupa ya kumwadhimisha kwa njia ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Aya, niishie hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani sana uelewe hiki kitu, na kuna siku tutafanya zoezi, na katika somo hili utaona namna ambavyo Mungu atarejesha uhusiano wake binafsi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona namna ambavyo Mungu atarejesha uhusiano wake binafsi na wewe. Unajua kuna tofauti ya kusema namwamini Mungu na kuna tofauti ya Mungu kukuamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna baadhi ya raha ambazo usipokutana nazo katika kumtafuta Mungu, ambazo ziko kwenye mahali pake pasili. Ayubu 38 mstari wa 16.
Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, je, umeziingia chemchem za bahari au umetembea mahali pa siri pa vilindi?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema mahali pasili pa Mungu, ni eneo maalum ambalo Mungu anakuwa amelitenga. Amelitenga kwa tafsiri ya ameliweka wakfu. Na hilo eneo ambalo Mungu ameliweka wakfu ni eneo ambalo Mungu ameweka hazina. Hazina ya Mungu hauwezi kukutana nayo tu kila mahali. Hazina ya Mungu hauwezi tu kukutana nayo everywhere. Ni kuna eneo maalum ambalo Mungu anakuwa amelitenga, ameliweka wakfu. Na katika hilo eneo ambalo Mungu anakuwa amelitenga, ameliweka wakfu, katika hilo eneo Mungu anachoweka katika hilo eneo, anaweka kituo chake. Kwa hiyo Mungu anapoweka kituo chake katika hilo eneo, maana yake ni eneo ambalo kuna password zake za kuingia. Kwa ni eneo ambalo Mungu anaweka kituo chake. Kwa hiyo Mungu anapoweka kituo katika hilo eneo, kinachopatikanika katika hilo eneo ni nguvu zake na uzililisho wake wa kiungu. Kwa ile eneo ambalo Mungu ameliweka wakfu ni eneo ambalo Mungu anaamua kuliweka kwa ajili ya kutaniko binafsi la mtu na yeye. Kwa hiyo ile eneo ambalo Mungu ameliweka wakfu, eneo la siri, mahali pa siri, au mahali kwingine kwenye Biblia wanasema mahali pa juu, au mahali kwingine kwenye Biblia wanasema mahali palipoinuka.
Ni eneo ambalo Mungu anakuwa ameliweka wakfu. Ndiko hapo ambako waga tunapaita patakatifu patakatifu. Na hapo patakatifu patakatifu si mahali pa wachungaji, si mahali pa manabii, si mahali pa mitume, si mahali pa wainjilisti, si mahali pa walimu, bali ni mahali ambako kuna kituo cha Mungu ambacho kila aliyemkiri Mungu na kila anayemwamini Mungu, Mungu anampa fursa ya kwenda hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema mahali pasili, ni mahali palipobeba neema, ni mahali palipobeba udhihirisho wa Mungu, ni mahali ambako kuna kituo. Kwa hiyo kama ni mahali ambako kuna kituo, ni mahali ambako Mungu anaketi. Biblia inasema, nisome Zaburi alafu nitarudi hapa Ayubu. Nisome Zaburi 91 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Aketie mahali pasili pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Kwa hiyo Biblia inaposema aketie mahali pasili, tunapoona neno aketie mahali pasili, maana yake anazungumza kwa habari ya nafasi na eneo. Aketie mahali pake pasili, anazungumza kwa habari ya nafasi na eneo. Sasa anapozungumza kwa habari ya nafasi na eneo, anachoanza kueleza aketie, anazungumza kwa habari ya kiti. Anazungumza kwa habari ya kiti, lakini kiti cha nani? Kiti cha Mungu Mwenyezi. Anazungumza kwa habari ya kiti, na Biblia inasema mbinguni ndiko anakoketi, duniani ameweka miguu. Kwa hiyo hapa anapozungumza aketie, anazungumza kwa habari ya kiti. Na anapozungumza Daudi kwa habari ya kiti, anazungumza kwa habari ya Mungu Mwenyezi. Ndio maana huku mbele anasema Mwenyezi. Kwa hiyo Daudi anazungumza ya kwamba aketie, maana yake kuna mahali pasili, na katika hilo eneo la siri kuna kiti. Na hiki kiti ambacho kipo mahali pasili ni kiti ambacho kinarenga Mungu musika katika hilo eneo. Kwa hiyo unaona kuna kiti na kuna eneo. Maana yake kama kuna kiti na kuna eneo, maana yake katika hilo eneo kuna utawala. Kama kuna kiti na kuna eneo, maana yake katika hilo eneo kuna utawala. Lakini utawala ambao upo katika hilo eneo ni unategemea mamlaka iliyoko katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Niomba sana Mungu anipe lugha ambayo utanielewa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa, hakuna kitu ambacho utakifurahia kwenye maisha yako kama faragha yako na Mungu. Ukinielewa, hauta struggle kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Na hautakuwa tunasema muda huu ndo nasikia uwepo, bali ule uwepo wa Mungu utakuwa unatembea na wewe kila saa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema aketie mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hapa anazungumza vitu vifuatavyo: aketie kiti, mahali, eneo. Sasa kama kuna kiti, maana yake kuna utawala katika hilo eneo, na huo utawala ambao upo katika hilo eneo ni utawala ambao upo katika mahali palipotengwa, mahali ambako udhihirisho wa Mungu Mwenyezi upo. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo huyu mtu, ukisoma paka utaelewa, huyu mtu kuna hakikisho la ulinzi wa Mungu aliokuwa anautafuta. Ndio maana anasema nimemtumainia na Bwana ni ngome yangu. Maana yake kilichosababisha Daudi akapata ulinzi ni kwa sababu alienda mahali ambako kuna kiti, mahali ambako nafasi ya Mungu ipo na utawala wa Mungu upo. Kwa hiyo siku zote unapoona mahali pasili, patakatifu patakatifu, ni mahali ambako kuna kiti cha Mungu Mwenyezi, ni mahali ambako utawala wa Mungu upo kwenye hiko kiti. Ndio maana ikiwa kuna kitu ambacho adui akipendi katika maisha ya mtu anayemtafuta Mungu, ni mtu haelewe siri iliyoko mahali patakatifu patakatifu pa Mungu Mwenyezi. Ndio maana hata watu wengi kadiri unavyohangaika kuboresha uhusiano wako na Mungu, ndipo unakuta adui anakuinulia vita nyingi, kwa sababu adui hataki ufike mahali patakatifu patakatifu pa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa transfiguration. Transfiguration ni mahali ambako Yesu alienda mahali pasili. Yesu alipoenda mahali pasili, mahali ambako kuna kiti cha Mungu Mwenyezi, maana yake mahali ambako kuna utawala, na palipo na utawala wa Mungu Mwenyezi kuna udhihirisho wa Mungu. Kwa hiyo Kristo alipofika, wakati anaomba, ule utawala wa Mungu Mwenyezi ulichokifanya kwa Yesu ni ulimbadilisha Yesu vazi. Kwa hiyo kwa Yesu kwenda kwenye ule mlima wa mabadiliko akaomba. Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa nini aliwajibika kupanda kwenye mlima? Sasa sikwambii uende ukapanda kwenye mlima Kilimanjaro, sikwambii uende ukapanda kwenye milima ya Meru. Tutapanda katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipanda kwenye ule mlima. Biblia inasema mavazi yake yalibadilika, wala hakuna dobi mpaka leo ambaye anaweza akasafisha mavazi yakabadilika kama alivyobadilika. Sasa Yesu alipopanda kwenye ule mlima, kwa nini Mungu alibadilisha mavazi? Ni kwa sababu kuna utukufu ambao Mungu alikuwa anauzalisha kwa Yesu kwa ajili ya kazi alionayo mbele yake. Kwa hiyo kwa kazi aliyokuwa nayo mbele yake, ilikuwa ni lazima aende mahali pasiri, mahali ambako Mungu ataachilia maelekezo, lakini mahali ambako Mungu atajifunua. Ndipo mahali ambako Mungu alijifunua mpaka wanafunzi wake wakasema, kwa nini tusijenge vibanda? Kuna maelekezo ya Mungu kwa maisha yako. Sizungumzi maelekezo ya kupata hela ya kula kuku. Nazungumza maelekezo yaliyobeba maamuzi ya hatima yako. Ni maelekezo ambayo ni lazima ufike mahali ambako kuna kiti cha Mungu Mwenyezi, ambako utawala wake Mungu atakapouachilia, kitu cha kwanza ambacho Mungu atakifanya, atabadilisha identity yako, Atabadilisha utambulisho wako. Ndio maana Yesu alibadilishiwa vazi, alibadilishiwa vazi. Kumbuka, vazi linamtambulisha mtu. Kumbuka, vazi limebeba neema. Kwa hiyo kuna neema Yesu hakuwa nayo mpaka alipopanda juu kwenye yale maombi. Alipopanda juu akamwinulia Mungu ibada, kitu ambacho Mungu alikifanya kwenye lile eneo ambalo Mwenyezi alikuwepo, alimbadilishia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pasili ukifika hautaogopa chochote. Mimi siogopi chochote. Kufa ni haki yangu, lakini sitakufa premature death. Sitakufa kabla ya wakati. Nife niende wapi? Na nishakuwa kwenye trials za kufa more than once, sijafa, niko nadundika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi sibabaishwi, siogopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siwezi nikababaishwa nikaogopeshwa na chochote? Lakini kabla hiyo hofu nilikuwa nayo, lakini siku nilipoweza kumwinulia Mungu ibada, nikafika mahali pake alipoketi. Sio kwamba siku zote nilikuwa sisikii uwepo wake. Uwepo wake nilikuwa nausikia na nilikuwa nikihubiri natembea, lakini kuna kiwango cha neema ambacho hakipatikaniki kwenye uwanda wa nje, hakipatikaniki patakatifu. Kwa kiwango kinapatikanika patakatifu, patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tutafanya zoezi la kuingia patakatifu, patakatifu, na nguvu za Mungu zitatufunika sana hapa, zitatufunika sana hapa, zitatuzingira sana hapa, kwa sababu ukishafika kule patakatifu, patakatifu, kitu ambacho Mungu anakiachilia kwa haraka sana ni Mungu anaachilia neema isiyo ya kawaida. Ndio maana Yesu alipofika patakatifu patakatifu, alikuwa jukumu lake la kwenda na wanafunzi. Alipanda na wanafunzi, wanafunzi wakaishia patakatifu, lakini yeye alisogea akaenda patakatifu patakatifu. Alienda mahali pasili. Hapa mahali pasili hata kuzimu hawawezi wakasogelea. Hapa mahali pasili hata kuzimu hawawezi kusogelea, sababu ni mahali ambako kumejaa neema ya ajabu sana. Biblia inasema Yesu alipofika, alifika wapi? Kwenye mlima. Sasa ukisoma kwa lugha ya kawaida unaweza kufikiri Yesu alifika kwenye mlima wa kawaida, lakini Mungu alikuwa anamwandaa Yesu kwa ajili ya msimu mpya, msimu mpya wa ukombozi. Kwa hiyo ili Yesu aweze kufanya kazi ya ukombozi, ilikuwa ni lazima abadilishiwe vazi. Kumbuka, vazi humtambulisha mtu. Vazi ni neema. Palipo na vazi pana nguvu. Kama uamini palipo na vazi kuna nguvu. Kuna watu hapa mlikabidhiwa vitenge vya bibi zenu walipokufa, na wewe ukaa kama kitenge tu, vitu vikaanza kuharibika. Unataka kuelewa vazi lina nguvu, mpite trafiki barabarani, amekusimamisha amevaa mavazi yake, alafu mpite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua vazi lina nguvu, nenda kwenye presidential celebration, alafu vaa tai nyekundu. Wakati rais kavaa tai nyekundu, walinzi wanakuambia hapana. Once the president akivaa red, hakuna yoyote anatakiwa avae nini. Sasa kwenye sherehe Mama Samia kana kilemba chekundu, upige kilemba chekundu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vazi lina utambulisho, vazi lina nguvu. Yesu anapanda mahali pa juu, Mungu anabadilisha vazi.
Kwa hiyo mtu anapoenda mahali pasiri, kitu ambacho Mungu anakifanya cha kwanza kwa huyo mtu ni lazima ambadilishie vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitu kimekuja hapa ndani yangu. Musa alipopanda pale kwenye ule mlima, Kutoka 3, kuna kitu kimekuja ndani yangu kwa haraka sana. Kutoka 3 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Musa akasema,
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
endelea mpaka 6
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
mstari wa 7.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza kwa habari ya Musa. Musa alikuwa ni anachunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alikuwa akichunga, lakini ndani ya Musa Mungu alikuwa amewekeza. Kwa hiyo Musa anachunga kondoo, anachunga mbuzi, anachunga ng'ombe, lakini ndani yake kuna vitu Mungu alikuwa amewekeza, vitu vingi sana. Kwa hiyo Musa anaishi anajichukulia kawaida, lakini maandiko yanasema alifika katika mlima wa Mungu hata Horebu. Kwa hiyo Musa alifika katika mlima, lakini kumbuka Musa ndani yake kazi alionayo haijui. Ungemuuliza Musa angekwambia nimesurvive tu. Ungeambia Musa, eleza ushuhuda wako, akasema mimi ni kati ya yule mmoja ambaye niliwekwa kwenye kikapu nikajikuta niko Ikulu. Lakini ungemuuliza Musa assignment, kazi yako maalumu ni ipi? Alikuwa hajui. Lakini Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Na Musa aligeuka. Alipogeuka aliangalia kijiti ambacho hakiteketei. Musa, kwa nini kile kijiti kutokuteketea?
Kwa nini ile ishara? Kwa sababu Mungu alitengeneza ile ishara ili aweze kupata nafasi katika moyo wa Musa. Kwa nini ile ishara haikutokea akipeleka ile mifugo kwenda kunywa maji? Kwa nini ile ishara inatokea katika mlima ambao ulikuwepo pale Horebu? Na Mungu ili aweze kubeba utulivu wa Musa, ili aweze kutengeneza nafasi yake katika moyo wa Musa, Mungu aliamua kuachilia ishara. Siku zote unapoona Mungu kuna vitu, hata kuna wengine, kuna miujiza Mungu amekupa ni ishara, anataka moyo wako ugeuke. Kwa hiyo ni hatari sana Mungu akakubariki ukapata kazi ukaacha kuendelea kumwinulia ibada. Ni hatari Mungu akakupa akakufanikisha ukaiacha njia yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya ni ishara. Kuna vitu Mungu huviachilia kwa mtu ni ishara. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikifanya kwa Musa, aliamua kuachilia ishara ili Musa aweze kugeuka. Kumbuka Musa kila siku anaamka anachunga, hakuwahi kujua ya kwamba ana kazi maalum. Biblia inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Kwa hiyo ili Musa aitwe ilibidi ageuke, na cha kumgeuza Musa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema mimi hapa. Maana yake Mungu alitaka Musa arespond, naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa hiyo Musa wakati anaona ishara alikuwa bado hajafika patakatifu patakatifu. Alikuwa bado yuko kwenye eneo linaloitwa patakatifu. Ametoka kwenye eneo la nje la uwanda wa nje akaenda kwenye uwanda wa ndani, amefika kwenye ule mlima, akafika kwenye eneo ambalo ni patakatifu. Sasa ili aingie patakatifu patakatifu, Musa anaambiwa vua viatu. Kwa nini Mungu anamwambia Musa vua viatu? Anamwambia Musa, nataka utayari wako, kwa sababu hakuna atakayeweza kumwinulia Mungu ibada mahali pake pasili patakatifu patakatifu kama hakuna utayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ananiambia kafundishe hii siri, kama Mungu si nikawafundisha tu habari za kufunguliwa kwao, akaniambia nataka katika mwezi huu waelewe nguvu yangu iliyoko patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa, Mungu anamwambia vua viatu vyako miguuni, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Maana yake Mungu anamwambia, pamoja Biblia haionyeshi kwa lugha ya haraka, lakini Mungu anamwambia mahali uliopo ni patakatifu, ni patakatifu, lakini kuna patakatifu patakatifu. Kwa nini anasema nchi? Maana yake anazungumza kwa habari ya eneo, ardhi, eneo. Ndio maana kwenye Zaburi maandiko anasema aketie mahali pasili. Maana yake Mungu anamwambia upo kuja kwenye eneo ambalo ni utawala wangu, lakini pa mahali ulipo kuna kwingine ambako nataka uje, lazima uwe na utayari. Na hapo ambako Musa nataka utayari wako ni mahali ambako nataka udhihirisho wangu uingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kwa kinanitesa. Kila siku napambana tu na vimapepo, si majinamizi, na nikiyafumua hivi yanakimbia. Kuna siku nikakutana na kesi moja nzito ya mizimu. Hata mtu atikisiki. Omeo anakutolea macho tu namna hiyo. Nikasema hapana. Kuna siri. Na hii siri siwezi kuipata kwenye uwanda wa nje, siwezi kuipata kwenye uwanda wa ndani. Unajua, unaweza kuona rahisi tunaposimama hapa na kusema kwa jina la Yesu mizimu kimbia.
Au ukafikiri ni rahisi tu. Napo mizimu inapopiga kelele, wewe John, wewe John, una nini na sisi? Behind kusema mizimu kimbia, kuna siri. Kama unafikiri hakuna siri, wewe toka tunaenda kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Behind any manifestation there is a revelation. And once there's a revelation, there's a key. Nyuma ya udhihirisho wote pana ufunuo. Na huwezi ukaupata ufunuo ukiwa kwenye uwanda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukapata ufunuo ukiwa kwenye uwanda wa nje. Hauwezi ukamsikia Mungu anazungumza na wewe vile vitu vya ndani ukiwa kwenye uwanda wa nje. Ni mpaka uvue viatu vyako aone utayari wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siombagi Mungu anipe mkate. Ni jukumu lake la kunitunza nile vizuri. One thing kwenye maisha yangu nachokitafuta, heri kumjua Yesu Bwana, roho huamka, nisimulie moyo kweli, yeye ni Yesu. This is my favorite song. Bwana Yesu asifiwe. Heri kumjua Yesu Bwana, kwa sababu hauwezi ukamjua katika uwanda wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Musa kuna kiwango alikuwa hamjui Mungu. Kuna kiwango alikuwa hamjui Mungu. Sasa na kuna mahali ambako adui anatuchanganya kama hapo. Adui anapenda tu tumfahamu Mungu. Adui hapendi tumjue Mungu. Maandiko yanasema Adamu alipomjua mke wake akapata watoto. Maana yake unapofika kwenye hatua ya mahali pasili ukamjua Mungu, maana yake unafika kwenye mahali ambako Mungu anakufunika na wingu lake. Alafu na Mungu akikufunika na wingu lake, kuwa na uhakika ikiwa kuna kitu Mungu atakifanya mahali pasili ni kuachilia ongezeko. Kwa sababu Musa alikuwa hamjui Mungu. Maandiko yanasema Adamu alipomjua mke wake, ameishi na mke wake siku zote, alikuwa anamfahamu, alikuwa hamjui. Usipofika kiwango cha Mungu mahali pasili, utakuwa unaishia kumfahamu. Sasa hauwezi kufananisha marupurupu ya anayemfahamu na anayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyu Musa kwa tafsiri hiyo alikuwa anamfahamu Mungu, ya kwamba yuko Mungu aliyemtetea akawa kwenye kikapu, lakini alikuwa bado hajamjua Mungu. Kumjua Mungu katika kazi aliyokupa, kumjua Mungu katika utumishi ulionao, kumjua Mungu katika ndoa aliyokupa, kumjua Mungu katika mahali popote. Ni siri ya ajabu sana ya kumjua, kwa sababu Mungu akijifunua ni lazima umjue anajifunua kivipi. Ndio maana watu wote Mungu alipojifunua kwao, kuna jina walimuita Mungu, Yehova Shama, Yehova Jire. Sasa wewe unaingia kwenye maombi na ijulikane upo Mungu wa Elia yupi? Elia paka anasema ijulikane leo. Maana yake kuna namna Elia alimjua Mungu. Na hakuna kitu raha duniani kama ukamjua Mungu wako. Hakuna kitu raha duniani kama ukamjua Mungu wako.
Kwa sababu ukimjua Mungu wako hautahangaika na mavazi, hautahangaika na mali, bali utakachokuwa unahangaika nacho ni kuboresha uhusiano wako na Mungu, umjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu ya kutembea na Mungu siku zote, ombi langu, heri kumjua. Heri kumjua. Heri kumjua. Heri kumjua. Heri kumjua. Heri kumjua. Kwa sababu huyu Musa anatafutiwa utayari wa kuingia patakatifu patakatifu. Sasa hapa katika utayari ndipo palipo na vita. Ndio maana ni rahisi adui akafunga utayari wako, akakuweka kuwa na utayari wa dini kuliko kuwa na utayari wa kumtafuta Mungu. Watu wengi wana utayari wa dini. Nimeokoka bwana, mimi nimeokoka, nimeokoka. Wewe umeokokea dini, umeokokea Yesu? Alafu unamshangaa huyo anayesema nimeokoka. Ndio anapiga watu misumari wanaomwabudu Mungu anayejifunua kwao. Sikiliza, dini ni mfumo uliotengenezwa kuwakusanya watu ili waweze kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo kama ni mfumo uliotengenezwa, maana yake dini haikosi desturi zake ndani. Dini haikosi taratibu zake ndani. Lakini inapofika saa ya kutaka kumjua Mungu, ndio maana hata kuna watu wengi ndani ya dini, ilipofika saa wanataka wamjue Mungu na Mungu ajifunue kwao dhahiri, dini waga haiwezi kuwapokea. Hata kama wote ni Wapentekoste, bado dini itawazuia. Na ikiwa kuna kitu kanisa tunakosa ni kumjua Mungu. Tunakosa kumjua Mungu. Ikiwa kuna kitu watumishi lazima tuwekeze ni kwenye kumjua Mungu. Kwa sababu katika kumjua Mungu, Mungu husema. Katika kumjua Mungu, Mungu huachilia neema yake. Na neema yake kazi yake ni kutuuisha kila siku asubuhi. Neema yake kazi yake kila siku ni kutubeba kila siku asubuhi. Ndio maana mtu anayemjua Mungu wake akipita katikati ya bonde la uharibifu hawezi kumwacha Mungu na kusema Mungu yuko likizo, ngoja mimi niendelee na mambo yangu. Bali hapana, katikati ya bonde la uvuli wa mauti bado ataendelea kupita na Mungu wake. Katikati ya magumu bado ataendelea kupita na Mungu wake. Katikati ya changamoto bado ataendelea kupita na Mungu wake, kwa sababu kuna kumjua. Karabasha. Karabasha. Karabasakata. Ramasokota kabasa. Korobosakataka. Kuna watu wengi Mungu amewaita, akakuita fulani njoo hapa, ukasema dini yangu. Kuna vitu Mungu anakusemesha kwa habari ya kazi yako, unakuuliza mwana maombi mwenzako, hivi ile kazi sio ya mataifa kweli? Sasa kama ni ya mataifa, kwani hizi hela zinazungukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika swala la utayari ni swala lako binafsi. Ndio maana haumuoni Musa akiwa na mke wake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko anasema akaambiwa vaa viatu. Alafu Mungu anaanza kujielezea kwa Musa. Tena akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mara yake alipofika hapo, kitu cha kwanza Mungu unapofika mahali pasili, ni lazima Mungu ajitambulishe kwako. Sasa kuja kujitambulisha kwa Mungu ndiyo tunasema udhihirisho wa Mungu. Ukifika hatua hii, ninakuhakikishia popote ukisimama, utukufu wa Mungu unakuwa unakufunika. Popote ukienda, hatua zako zinapoacha, ni nguvu za Mungu zinakuwepo hapo. Hakuna atakayesubutu kukanyaga ulipokanyaga. Hakuna atakayesubutu kuharibu kilichopo ndani yako. Mungu anajifunua kwa Musa. Tunaposema Mungu amejifunua mahali, maana yake ni Mungu kujiweka wazi.
Mungu anajiweka wazi kwa Musa. Anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa hivi. Lakini Musa anaogopa. Kwa nini anaogopa? Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana. Fikiria mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo, anajikuta anaenda kwenye mlima. Anafika kwenye mlima, anaacha kondoo wote aliopewa, anaacha utajiri wote wa wanyama. Anasema no, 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 no. Kuna sauti naisikia inanipeleka Horebu, kuna sauti naisikia inanipeleka mahali pa juu. Kwa hiyo alitoka nyumbani akiwa anachunga kondoo, alitoka nyumbani akiwa anachunga ng'ombe, alitoka nyumbani akiwa anakaa kwa baba mkwe, na kwa baba mkwe hauna urithi. Kwa hiyo anafika kwenye mlima, alafu Mungu anamwambia mimi ndio Mungu wa baba yako. Kwa hiyo ghafla Musa anagundua, pamoja na kaa kwenye, pamoja nimekulia kwenye nyumba ya Farao, lakini asili yangu mimi sio Misri. Kuna asili yangu ya kuzaliwa. Alafu maandiko yanasema ndipo Mungu anamwambia sasa, nimesikia mateso ya wana wa Israeli, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimesikia mahangaiko ya wana wa Israeli. Sikiliza Musa, nimekuita hapa mahali pasili, mahali ambako nimeketi Mungu Mwenyezi, na uzilisho wangu umeuona. Sikiliza Musa, sikiliza Musa, wewe kazi yako sio kuchunga kondoo, kuhangaika na mali za baba mkwe. Wewe ndio msimamizi mkuu wa taifa la Israeli. Maana kuna siku nilijifunua kwa Ibrahimu nikamwambia ya kwamba taifa litaenda utumwani miaka 400, na muda wa taifa kukaa utumwani umeisha. Atakaye nilimpa kazi maalumu ya kutoa wana wa Israeli ni wewe Musa. Ndio maana nimekuita mahali pasiri. Kwa nini nimekuita mahali pasiri? Iwe ni ishara ya kwamba uwepo wangu na nguvu zangu zitaenda na wewe. Mungu anapokupeleka mahali pasiri, anapojifunua kwako, huwezi ukashindana na mtu ambaye amesomea sheria na kusomea kwake sheria na alisikia mahali pasiri. Huwezi kushindana na mfanyabiashara ambaye anaamka anasema Mungu ameniambia nifyatue matofali, na hilo wazo amelipata mahali pasiri. Haimaanishi njia yake itakuwa rahisi sana, haimaanishi barabara yake itakuwa rahisi sana, kwa sababu jambo moja ambalo atakuwa nalo, sijaitwa nifyatue matofali, sijajiita mwenyewe, nimeitwa na Mungu. Sio watu walionipa kazi, bali ni Mungu aliyenipa kazi. Sikiliza kanisa, saa imefika, saa imefika, tupande mahali pasiri, tujue hazina zetu ni zipi. Musa anachunga ng'ombe, lakini hajui ya kwamba ndani yake kuna hazina ya kuwa kiongozi wa Israeli. Laiti binti Farao angeiona hazina ya Musa, angemaliza pale pale, asingekubali ampeleke ikulu. Laiti binti Farao angeona kilichopo ndani ya Musa, angemaliza pale pale. Laiti baba yake mkwe angeona hazina ya Musa, asingempa Musa kazi ya kuchunga. Haijalishi uko kwenye maeneo gani, haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi barabara yako ikoje, haijalishi umetokea wapi. Neno moja niliopewa nikwambie kwamba kuna hazina kubwa ndani yako. Watu hawajaijua bado, watu hawajaanza kuitumia bado, watu wanakuchukulia poa, watu wanakuchukulia kawaida kawaida. Hata kama unalala njaa leo, hata kama biashara zinakufa, hata kama familia inayumba, lakini ndani yako kuna hazina, na jukumu langu ni kukupeleka mahali pasiri. Ni utayari wako tu, ni utayari wako tu, ni utayari wako tu wa kufika mahali pasiri, kwa sababu ni mahali ambako Mungu anaenda kutibua chemchemu iliyoko ndani yako. Maandiko anasema ni mahali pasiri palipo na vilindi, palipo na chemchemu. Hauwezi ukaikuta chemchemu mahali popote, iko na tembea tembea tu. Chemchemu ina eneo lake maalumu. Ndio maana hata maji ya Kilimanjaro tunaambiwa kuna mahali kuna chemchemu, ndipo yanapotoka.
Nobo shokorabasata. Kila mtu ana chemchemu yake mahali, kila mtu ana hazina yake mahali. Haijalishi hali ulionayo, you are someone else. Haijalishi maisha unayoishi, kuna chemchemu ndani yako, kuna chemchemu ndani yako, na hiyo tunaipata mahali pasiri. Jesus. Karabasa. Korobasa. Korobasa. Musa anaitwa. Mungu anamwambia nataka utayari wako. Nataka utayari wako. Ndio maana tutakapofika kwenye hii ibada, ikiwa kuna kitu ambacho Mungu atakifanya ni kujifunua kwa watu binafsi. Kuna watu sikio tutawaacha hapa kama teki wakiendelea kuomba, kwa sababu nguvu za Mungu ambazo zitawashukia ni za ajabu sana. Udhihirisho ambao utawashukia watu ni wa ajabu sana. Musa ana hazina kubwa ndani yake. Musa ana kitu kikubwa cha uongozi. Musa ana kitu cha kuvusha taifa la Israeli. Musa ana kitu kikubwa, lakini anachunga ng'ombe. Kuna watu umekaa mahali una kitu kikubwa. Wewe sio wa biashara ya kama mafua ya kuku, leo una mtaji, kesho hauna. Wewe ni mfanya biashara mkubwa ambaye Mungu ndani yako ameweka jambo kubwa, lakini kuna vitu vinakubana mahali. Ndio maana lazima tufike mahali pasiri. Tutakapofika mahali pasiri, Mungu lazima ajifunue kwako. Karabasha. Lazima unapoamka asubuhi umwambie Mungu, hata kama njia yangu ina giza, lakini sijazaliwa kwa bahati mbaya. Nimezaliwa kwa sababu kuna agano. Nimezaliwa kwa sababu kuna kiapo. Mungu aliapa akasema taifa hili litaenda utumwani miaka 400. Lakini pamoja aliapa, Mungu akaweka agano, akasema katika agano langu kuna siku nitamuinua mtu aweze kusaidia Israeli ili waweze kuvuka watoke kwenye mikono ya mateso. Kuna watu mko hapa, lakini ndani yako kuna hazina. Mungu aliangalia taifa la Tanzania, yamkini katika level ya taifa, usijichukulie kawaida, yamkini katika level ya taifa, katika level ya dunia, Mungu aliangalia kazi iliyoko mbele, akasema lazima nitafute mtu mmoja ambaye ni problem solver, mtu ambaye atasimama mahali palipoharibika ili utukufu wangu uweze kujifunua. Sikiliza kanisa, kanisa limeingia kwenye msimu mpya. Ndio maana Mungu anatuinua tuje tukwambie ya kwamba kanisa na dunia imeingia katika msimu mpya, katika msimu ambao wenye Mungu pekee watakaa kwenye nafasi, watakaa kwenye nafasi. Ndio maana maandiko yanasema katika uvuli wa Mungu Mwenyezi. Inamaanisha katika eneo lenye ushindani sana, kanisa lipo kwenye ushindani, na lazima wacha Mungu wafike mahali wamshughulishe Mungu wao, wamfuate mahali pasiri, ili wachukue hazina zao, ili wanapotoka dunia waweze kuelewa yuko Mungu afanyaye, dunia iweze kuelewa yuko Mungu atendaye. Nasema haujazaliwa bahati mbaya, ndio maana haukufa reba, ndio maana umepitia changamoto nyingi mpaka leo uko hai. Wako waliopitia mapito yako leo hawapo duniani. Wako waliopitia changamoto zako wameshazikwa. Ndio maana wengine mmepita mazingira magumu, bado Mungu hajakuacha. Umepitia mahangaiko, bado hajakuacha. Ni kwa sababu ndani yako kuna hazina, na hiyo hazina lazima dunia ikorobosoko rapasa korobosoko rakata koramashanda ramanda. Musa angekufa, maana anazaliwa Musa, Farao akasema watoto wa kiume wote wauawe, lakini Musa hakufa. Kuna saa pima maisha yako kwa kuangalia magumu unayopitia. Ukicheki magumu unayopitia, usirudi nyuma, angalia kazi ulionayo mbele, angalia kazi ulionayo mbele. Ndio maana tunapitia magumu, wanafikiri tutamwacha Yesu, bado tunamkia kwa Yesu. Tunapitia magumu, wanafikiri tutamsahau Mungu, bado tunamkumbuka Mungu. Tunapitia magumu, wanafikiri ya Kwamba tutatoka kwenye njia kuu, bado ajapotuhuzunisha tunajua anatufurahisha sana. Ndio maana Musa katikati ya kuitwa kwake, Mungu anamwambia Musa, nataka utayari wako, lakini una kazi kubwa mbele yako, una kazi kubwa mbele yako. Mungu amenituma nikwambie leo, una kazi kubwa sana mbele yako, una kazi kubwa sana mbele yako, una kazi kubwa sana mbele yako, una kazi kubwa sana mbele yako. Sikia neno la kinabii hili. Najua hili ni neno la kinabii kwa ajili ya watu fulani. Najua hili ni neno la kinabii kwa ajili ya watu walioko kwenye ofisi mbalimbali, walioko kwenye biashara, walioko kwenye utumishi. Sikia neno la Bwana, una kazi mbele yako, una kazi mbele yako, una kazi mbele yako, una kazi mbele yako, una kazi mbele yako. Mungu lazima ajifunue ili akupe uhakika ya kwamba yuko na wewe, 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 yuko na wewe. Raboshakataka basa karabasa karabasaka. Ikiwa kuna kitu aliniambia kwenye somo hili ni atauisha roho zilizopoteza tumaini, atauisha roho zilizokata tamaa, hataziinua tena, kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Maandiko yanasema yeye huachilia mvua ya neema na arabashata kwa ajili ya ulisi wake uliosalia. Haijalishi unapita kwenye bonde la namna gani, yuko na wewe. Lazima ajifunue kwako, lazima ajifunue kwako, lazima ajifunue kwako. Haikuwa rahisi, sanduku la Bwana limeondoka. Alafu Samuel anawaambia Israeli, tukutane kwenye mlima wa Mispa tukatoe sadaka. Samuel anafika na watu wanatoa sadaka kwenye mlima wa Mispa. Ghafla wanaona Wafilisti, wanaona watu wanarudisha sanduku la agano. Israeli wanaimba wanasema, mahali tulipofika tumeuona mkono wa Bwana, na sasa ni Ebeneza. Natabiri juu yako, natabiri juu yako, Mungu anapojifunua kwako mahali pake pasiri, utasema mahali nilipofika nimeuona mkono wake, mahali nilipofika si kwa juhudi zangu, nimeuona mkono wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza. Najua wako wakina Musa hapa, umefika mahali umekata tamaa. Najua wako wakina Musa hapa, wamefika mahali wamekata tamaa. Katikati ya kukata kwako tamaa, Mungu lazima ajifunue. Mungu lazima ajifunue. Mungu lazima ajifunue. Musa anaambiwa hazina iliyoko ndani yake ya kwamba utaenda kuvusha wana wa Israeli. Kwa nini Mungu anaamua kumtokea Musa? Mungu alijua kazi aliyonayo Musa, pasipo nguvu zake na uwepo wake na upako wake kwenda pamoja na Musa, Musa ataishia njiani. Musa ataishia njiani. Sikiliza neno la Bwana. Yamkini Mungu alikuita kwenye uwanda wa nje akakuingiza kwenye uwanda wa ndani, na sasa hivi upo patakatifu. Amenituma mwezi huu nikupe siri moja kubwa ya kuingia patakatifu pake patakatifu, ili neema yake jifunue kwako, ili upako wake ujifunue kwako. Karabashakataka basi. Kuna watu naona mwezi huu watu watakaa kukujadili, watakaa kukujadili. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mungu yuko upande wako, Mungu yuko upande wako, Mungu yuko upande wako. Wanapambana sana kuondoa jina lako kwenye nafasi, lakini Mungu yuko upande wako. Utakuja kushuhudia kwenye hii madhabahu, utakuja kushuhudia kwenye hii madhabahu. Mungu yuko upande wako. Karabashakata. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inatuisha.
Nyosha mikono yako juu.
Inulia mikono.
Neema ya Bwana,
Neema ya Mungu, neema ya Mungu, inauisha, inauisha. Ninakusifu, ninakusifu, nakuinulia mkono yangu juu, neema yako, neema yako Yesu, kunifia msalabani kwa ajili yangu, inauisha. Mimi niliyechoka waniuisha Bwana, ninakusifu, nakuinulia.
neema yake ni kubwa sana. Nyosha tu mikono yako juu, tumshukuru Bwana. E Mungu le hai katika jina la Yesu. E Mungu le hai katika jina la Yesu. Kumbe Mungu, kuna vitu vingi umeviweka ndani yetu ambavyo Mungu, dunia haina majibu, ila mahali pako pasili pana majibu. Dunia haina majibu, ila mahali pako pasili pana majibu. He Mungu, napoendelea kufundisha, kabla tujafika kwenye ile siku ya hitimisho, jifunue kwao, jifunue kwao, onesha hazina zilizoko ndani yao. Kama ni kwenye ajira, kazini kwake, kwa mwajiri wake, kama amejiajiri kwenye biashara anayoifanya, kama umemwita kwenye utumishi, ni katika utumishi ulioweka ndani yake, ukajifunue kwake Bwana, ukajifunue kwake, ukajifunue kwake. Ulijifunua kwa Musa aliyekuwa anachunga, kumbe umemuita aweze kuvusha. Kuna watu Mungu amekaa eneo moja, kumbe wao ndio wamebeba kuvuka kwa hiyo kampuni, wamebeba kuvuka kwa hiyo nchi, wamebeba kuvuka katika hiyo familia. Neema yako ikakae juu yao, e Bwana. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.